Men, watch at your own risk, watu wangu. Hii leo ni ya warembo. I hope mko sawa anyway. I hope mnaendelea poa. This is Mr. Sam the Creative with BananaLand Media and Good People Society. Because you're my good people. Welcome to the podcast. Manze, hii ni out of public demand. No doubt, no lie. Keep off from this type of men, my ladies. Ukiingia hii America. Once you're in America, umekuja as a single woman. Ama umekuja relationship yako ikasambaratika. Na unaona sasa you're a free woman, free to mingle. Hey, kama yako imesambaratikia huku, actually, reason out, jiulize mbona imesambaratika. Is it me or it's the guy? Sometimes inaweza kuwa ni wewe as a lady. But leo hatuongei juu ya nyinyi ladies, kenye mmefanya kizuri ama kibaya. Leo I'm just giving you a warning. Stay away from these types of men. These are the men who are very violent. Men wenye wako na high temper pia. Wacha tuweke kwa hiyo category. Violent men and high-tempered men. Stay away from them. They will finish you. They will mess you up. Most of them are actually very narcissistic. Men that are easy to put their hands on you, they find it easy. Okay, ladies, unaweza peleka mwanaume yeyote mbaya sana mpaka ifike point anakuona, hey, toka mbele yangu ama kinaweza nuka. But ukiona mwanaume amefika hapo, hebu achana kuargue na yeye. Kaa ni kumtusi, wacha kumtusi. Akiwa ni mwanaume hajui kujicontrol, a good man atatoka hapo, they'll walk out of the house, aende kudrive. Mimi nikipelekana na wife, mi huwa ninatoka kwa nyumba naenda kudrive. Hiyo it's one of my way to vent out. Hizi vitu tusidanganyane, they happen. Mtu anakudanganya relationship yake ni perfect. Huyo ni muongo. Most of the time huyo ni muongo. There are people relationship zao are near perfect, but very few, maybe 1 or 2% of the population. But ladies, if your man gets high tempers quickly, unaona at least every other day, kitu kidogo, na si wewe umemkasirisha tu, anaweza toka job amejam. Me, I don't know nini. Me, I almost kicked this guy kwa traffic light. I almost, manze, honey, I almost pigad this jamaa. Manze, I gave this lady a middle finger, manze. Huyu dem, karibu, angekuwa hapo karibu na mimi ningemgonga. How could she? How could my coworker do this? Every other day, unapata huyu msee ako na tu hasira hasira kaa uto. Hata we mwenyewe ukimkosea unaona amechange, amekuwa kama mnyama. Then unamcool down. Hey! Kama kwanza kama hujapata watoto na yeye, you better run. You better run, my lady. My good woman. You better run. Because you guys, madam, mki fall in love, wengi wenyu, mna fall in love so much, then if the guy turns out violent or hasira nyingi, anaanza kukumanipulate na hasira zake, munashindwa na kutoka. And before you know it, either utatoka ukiwa kilema, ama you can even not make it out alive, my people. Stay away from violent men once you come out of Kenya, ukikuja America. Well, tuseme diaspora, but me, I speak for America because I'm in America. Number 2, another type of man you should stay away from is a man that you have known for many years or many days and has never introduced you to his family. We usikia tu akiongea na mama yake kwa mbali, we usikia tu akiongea na masista zake kwa mbali, We usikia tu akiongea na budake. Number two, you'll never even hear him talk about you as the woman. Talk about you as a girlfriend, talk about you as a good person. You will never hear him mention you. Actually, home, wakisikia ako na dem, maybe wausikia rumors tu. Maybe home wanakujua, but wamekujua from rumors. They know, my son has a girlfriend. I don't know why he has not told us about the girlfriend. It's been a year. My girl has a boyfriend, but the boyfriend has never even talked to us. Yani unaona hata wazazi wako wana suspect uko na mwanaume na huyu mwanaume hajawahi jitokelezea. Actually maybe hata umewaambia uko na mwanaume na huyu mwanaume hajawahi tokelezea. My friend, kama mwanaume anakupenda for real, my good ladies, kama mwanaume anakupenda for real, amekufolia in love, usidanganywe ata take 6 months ndio ajue atakuoa. If you're heading towards marriage ama a serious relationship with having kids and maybe living together, 6 months zikipita hivi, huyu mwanaume hajai kuambia mambo ya future, ama hajai kuambia atakuoa, ama hajawahi kuenda kusema nataka kujiintroduce kwa your people, your parents. Hajai enda kumark territory kwenyu, either through taking a message there, yeye mwenyewe aongee na budako, yeye mwenyewe ajiintroduce kwa wazazi, ama atume watu, ama atume wazee, however he will do it. Kama hajafanya hivyo, 6 months zimepita, mtu wangu, my good beautiful ladies, huyu mwanaume anakuchezea kabaya. Either kuna mwingine mahali ameficha, ama huyu alisha decide. Wewe si huyo. Alishaona wacha niume hizi vitu. Hivyo ndio wanaume reason. Men, don't listen to this episode. Listen to it at your own risk. Yeye mwenyewe asha decide. Mwanaume huwa amedecide mapema sana whether they can marry you or not. The only time they'll decide otherwise ni if you prove them wrong. You prove to them that you are not worth it, then baadaye wanaweza change mind. But mwanaume, within a month, 2 months, washa decide. Huyu ni kibeti chakwa, huyu ni bibi yangu, nemukameni, huyu ni bibi yangu. Wamedecide mapema sana. Most men, mwanaume wa kudilidali 6 months, 7 months, 8 months, a year, tuseme tu ako genuine na bado haja decide kuongea na familia yako, haja decide, hajaanza kukuuliza mambo ya future, hajaanza kukuuliza ka uko serious na hii kitu. Huyu mwanaume mjua is a very indecisive man. You should also stay away from that man. Anaweza kuwa hakuchezi, anaweza kuwa hakutumii vibaya, hakutrash. Anaweza kuwa kweli anataka ukue wife, but this man is not going to be stable. A man who does not make a decision precisely, concisely, and fast enough is a man who might never be stable, because hata why make decisions the right time and the right way. Sometimes not making a decision is a decision in itself. Make them quick and make them accurate and make them fast. Hata if you make them wrong, make more and learn from the other mistakes. That's a true man. Watu wangu, warembo wangu, ha! Kama mwanaume 6 months bado hajaongea na familia yako, hata sister yako aongeagi na yeye, amejificha ficha. Ukimuuliza ni aje, anakwambia wewe usijali, utaongea. Au huyo aha, hehe. Anakufanyia ile kitu.
Na siku ile atachoka, atapiga exit. Atapiga exit. Ehe. Haya. Another type of man you should stay away from, of course, is a lazy man. My friend, my good women, my GPS women, good women's society. Good women society. I'm a great women society. If your man or your apparent boyfriend, kabla you guys get serious, if huyu mwanaume akitoka job, tuseme ako shift ya 7 to 3, kawaida yake akitoka job anapitia kwa duka anachukua ka 6 pack ka bia ama ako nako kwa fridge amezijaza, whether you live with him or not. Anatoka job shift yake ama 5 to 9 ametoka job, the number one thing anachukua kabia kake anaketi hapo. Maybe amefika kwa nyumba 6 o'clock, anaketi hapo mpaka 9 ndio anaenda kuoga. After ameoga amekula kitu maybe leftovers, ama ameoda pizza, pesa maybe ako nayo, ameoda pizza, ameketi tu hapo. Jamaa hata unaangalia huyu jamaa ako overweight na ni kupenda kwake. Kuna wengine wako overweight na si kupenda kwao. Be very careful in judging that. Unaona huyu mtu kazi yake tu kutoka job, bia, kuketi, kuwatch basketball, kuwatch football, soccer. Mwanaume wa kuwatch game karibu 3, 4, 5, 6 a week za soka. Get me clear. Na wengine wenyu ni good people society, hii itagonga. Even you ladies wenye mko na hiyo tabia, you are an African man. An African man, a whole African man from a country whereby our families need help most of the time. Kuna wengine wenyu mmezaliwa in a silver plate kwenye none of your relatives needs any kind of assistance kusoma, none of your relatives need any assistant kuinuka juu. But even if uko kwa hiyo silver platter hiyo, you need to help your countrymen. As an African man, ladies, if you see an African man in America or elsewhere in diaspora, ametoka job na kazi yake ni TV, kamnyweso kidogo, hata si kengi, hata kamnyweso kengi saa zingine, but hiyo ni habit every day. Then Friday ameita maboys, more kamnyweso, more, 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 more watching soccer. Mwanaume unaona kwa akili yake akishatoka job ni either Arsenal ama Man U, sijui ama Liverpool. Unaona mwanaume wako ana watch game 6 7 a week. Hiyo ndio story anaongea outside anything else. Yeye na maboys wake hautawahi ona hata wakiongea kitu ya maana kusonga mbele kibiashara, kitu ya maana ya kusukuma nchi yetu, kitu ya maana ya kujijenga as you families and you together. Yeye tu pombe, kuketi kwa kiti. Wengine hawanonagi, so usiangalie weight sana. Wengine they are very lean, wanakaa watu wamejibeba poa. Huyu mtu number one down the line, this lazy man number one, akawai lose your job, you are done. Number two, down the line, huyu mtu akigonga 40 kama sisi, 45, 50, 55, na saa zingine magonjwa hukujia hata watu healthy na watu very active, watu very straightforward, but kuna wengine magonjwa ni ya kujiletea. My good ladies, you have such kind of a man. Pombe throughout the system. By the time they are 50, 55, liver yao imeanza ku give up. Madawa imeanza, high blood pressure imeanza, diabetes, gout.
Overweight imewapeleka. Na zote ni za kujiekelea. Sababu ya pombe na nyama 3-4 times a week. Nothing else but pombe, pombe, nyama. They might not be alcoholics. They might be alcoholics but functional. But my good lady, by the time huyu mwanaume ako 55, 60, utakuwa ukimlea kama mtoto. Utamaliza kulea watoto wako, utaanza kulea mwanaume. Cause utaanza kumsukuma na wheelchair, na kaa si hivyo utakuwa ukimpeleka hosi all the time. Kaa si hivyo utakuwa ukimkumbusha kila saa cheki blood yake. Kasi mtakuwa mkishinda hosi. Na huyu mwanaume anaweza ataambiwa asifanye kazi anymore. You will have a piece of vegetable in the house. Watch for lazy men. And watch out. Some men, when you watch Liverpool na Arsenal na basketball 24/7, they are not necessarily lazy. Some of them, they are men without, nita mention hiyo juu it's one of the point, without a real direction. Watu wangu, wanaume wenye mmeamua kusikiza leo, don't spend too much time watching football. I know, ka unanisikiza, maybe unani respect enough kunisikiza. If you don't respect me enough kunisikiza, get out of this channel. Just get out. Usiende kusema hapo, kwani wewe umekuwa nani unatuambia? Wewe unanisikiza kwa nini? Why are you wasting your eyes, your mind, your time, your breath listening to someone who you don't care about? Ukienda hapo kwa comments kuongea mbaya, actually nitakublock for good. Anyone who muongea mbaya mi umblock. So wewe, if you're listening to me as a man, unikasirikie juu nimesema vitu zingine, it looks like inakuuma. Na kuna watu nikiongea juu ya kaa juzi niliongea juu ya yule jamaa kaka, watu wengine walinikasirikia ni juu inawauma. Remember, Africans hate to be told the truth. It's one thing they hate the most. Africans, if you watch kina Liverpool all the time, at least enda watch Harambee Stars all the time na AFC Leopards ama Nigerian AFC kawa kona such. Nikiingia kwa story ya football, soccer, nianze kumwambia where it comes from and who you are serving when you watch that soccer game for 90 minutes, 4-5 times a week. That jersey you are wearing, who you are funding, the people you are funding. If I told you and I gave you the history from the time of Liverpool, the city itself, to the time of slavery and the opening of the Barclays banks and all those banks that support football teams. Nikikuriwindia na nikuambie the reason why the government loves you to keep your eyes on that screen. Nikikuexplainia the whole truth behind all that thing, ni combine na Olympic Games na ni combine na kwenye Olympics zimetoka. Wanaume, African men, wacha hao wengine, let the others enjoy. Europeans can enjoy their Liverpool. And as African men, enjoy it, but control it. And also, use your brains. Don't worship those teams. At least worship your own African team. If you're to waste time, an African man, waste time with your own teams, with your own people, with your own companies, your own leagues. That way we can pump money there at least. Na hiyo laziness yako, na hiyo kupoteza focus, ipotezee kwa watu wetu. Let's go back to the ladies. Hii ni ya men wenye wameamua kusneak kwa episode. Ladies, stay away from lazy men, cause hamtawahi fanya biashara beyond what he works. Hamtawahi songa mbele, hautai dream kuwa great. And you'll end up being a great person as a woman and do your big things. And most likely this lazy man can end up being jealous, and it will lead to separation and fights.
Because anaona you are growing more than them. Lazy people tend to be very insecure people. My goodness, my wife amefungua beauty parlor na pale meno wanakuja massage. Mimi tu niko kwa nyumba nikinona nona na pombe. Unaanza kucause havoc mpaka bibi anafunga hiyo duka. Women, there is so much I can talk about lazy men. Stay away from them. Watu wangu, another thing that's connected to laziness, stay away from a man without a vision. Ladies, mwanaume akikuja kwa maisha yako, mmeanza kujuana na hakuambii 5 years from now anataka kukua aje, 10 years from now anapanga aje, almost precisely. Mimi saa hii in 3 years naweza kuambia kwenye nitakuwa, kenye nitakuwa nikifanya, if God takes me through there vizuri. I have the game plan. I have the implementation is already happening. I know where I will be 7 years from now. Nikifungua BANANALAND MEDIA, I knew by now I will be in a very bigger place. Bado sijai achieve. So the man does not to have to totally succeed in it 100%. But if a man has no vision, ndio utamuona every weekend. Friday, thanks God it's Friday. The stupidest thing you can ever say as an African man or even women. Oh, thank God it's Friday. You are waiting to do your job, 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 work for your boss, work for your company, make their dreams come true. Wenye hizo company by Thursday wako na boot zao wanaenda beach. We bado uko kwa ofisi, unatumikia mdosi wako. And wewe by Friday, thanks God it's Friday. Yeye akiwa beach akienjoy maisha yake, kampani yake ikirun bado, wewe watu wangu mko wapi? Leo. Leo tuende TGI Friday. Tukakule wings na tuende tukunywe kamnyweso. Leo ni Ale House. Leo ni Ale House. Leo kujeni kwangu. Leo nina kambuzi hapa. Tukachome kamnyweso. Leo si kuna game. Tuendeni to watch football game. Kuna game hapa around town. NC State wanacheza. Leo, next week. Yani there is no week. Every time after work, you are busy. Ukitoka job, you're busy na kadrink kako, you're busy na hiyo soccer game, Man U, ama Liverpool, ama whatever you follow. I'd rather you do go do golfing. Enda golf, it's exercise. And create networks kwa golf. Big up to Joseph Nyaga. Hey, this is a successful man in Kenya with a staffing company ya nurses. If you are a nurse in North Carolina and unataka job, tafuta Joseph Nyaga. He'll hook you up. He goes golfing right after work. Good family man. He does not hang out with the... You'll know a successful man very well by the way anajiconduct na venye anatumia time yake. Yes, I hang out with my friends. Weekend tulichoma mbuzi hapa kwangu. It was Ethan's birthday. There is a reason. Lakini na kuna pressure nyingi. Next week kuna kitu ingine, kuna kitu mwingine atataka tuende hii, mwingine atataka tuende concert fulani, mwingine hivi. A man without a vision is always swayed around by trends, winds of superficial trends. A man with no vision is swayed around by winds of superficial trends. Just know that. Mwanamke, ladies, my Great Women Society. I think tunafaa kuanza club ya Great Women Society, tufungue hata WhatsApp group. Alafu mimi tu nitakuwa admin. I won't participate. Maybe it's a good idea. But Great Women Society, stay away from a man that cannot see a future, a man that does not have a vision. Huyu mwanaume ndio ataona dem mwingine hapo anze kuchizi. Ataenda hizo soccer game wanaenda kuwatch na football, akutane na dem anachia pale, amevaa kamini fulani, teke imekaa teke mzuri na she looks pretty. Atabebwa juu anajua, hii weekend yote hata wife hatuonani, yeye ako church, mi niko na maboys. Ataanza kusumbuana na huyo dem. Hivyo ndio one sign kuwa your man will be a player, apende asipende, ni mwanaume bila vision. A man without something he's looking at, something bigger than himself. That's what I mean by a vision. Si ati mwanaume anapanga kujenga kanyumba. No, that's not real vision. Mwanaume anasema mi bora nikuwe na kashamba Kenya, alipie polepole. Hiyo si vision ya ukweli. A real man with a real vision is a man looking forward. Anakupea vision yake and you think he is crazy. It scares you and it also scares him. That's a vision. A man with a vision is a man with something ahead of him that he knows this thing can take his life out. And this thing is so big and bigger than him. If your man does not have that, be careful. Ladies, be careful with such men. Lazy men. Lazy and men with no vision. Stay away from extravagant men. Extravagant men, most of the time, they have no vision. Wanapata do yote, wamenunua kiatu ya $500. Hiyo kiatu ni Jordan. Wamepelekea Jordan kiatu. Na much of the money from Jordan inaendea mlami. Haiendei mweusi wetu. Ndio maana huku many millionaires, they wear very simple clothes, but their money is in investments, in the banks. Their wallets are heavy. But many poor men are the men you actually see out there. Wanaume wengi kwanza wa Afrika wetu. If you want to see an African man who is poor, and not all of them, hao ndio wana show off, not just driving a good car. A good wealthy man can drive a good car. But ukiona mwanaume ni kushow off, ako very showy. Na rev gari hapo nje, mmeenda nje kwa club ama kwa bash. Anataka kuonekana, is very loud. Gucci bag. Yaani amevaa kila kitu. Ebu kaa we ni demu yake, angalia wallet yake, he has nothing most of the time. Pesa yake ukuja tu ikienda, ikikuja, anaweza kuwa anaingiza a lot of money, but inakujanga ikienda, ikikuja, ikienda, because he has no vision. The man is lazy. You can be very lazy and have a good job. Watu wengi lazy, they have one job, they do it well, and they get paid well. But after that, they are vegetables. They have no vision to take care of their extended family. They have no vision to take care of their country. Most of them are the very selfish. And if you are that person, uko na pesa nyingi, and all you care about is how beautiful your house is, how beautiful your car is, and maybe you take care of your wife and children too here and there, and the rest of it is drinking and drinking and spending money, blowing it up. Yes, pesa ni yako. But as a true African man, a true member of Good People Society, our tribe, you have a mandate to build your extended family and to think beyond conflict and to think beyond, oh, ananichukia, oh, hawakuwa anatupenda kitambo, oh, you have to think beyond that and see that you have to change the narrative of your family. You're not helping those people walikuwa wanakuchukia, you're helping their children's children, your lineage. That is why wazungu wako mbele yetu. Wauachia watoto wao na watoto wa watoto wao mali. Hata hiyo Bible inaambia watu, leave an inheritance for your children and your children's children and your children's to the fourth generation. You need to leave a legacy that Your next generation does not suffer like you did. Your next generation gets to grow it bigger. That's why we have trusts. You create a trust that will live on. It is you living on after your death. Lakini, an extravagant man, you just got to know your boyfriend and ako very extravagant. Down the line, things happen. Akiwa mgonjwa, haja save do. We umekuwa tu ukikula pesa na yeye. Do you know you'll end up separating? Atakuwa depressed, ama you'll end up being very poor for life. Ama if you just live and have a good life, you'll end up still keeping a poor narrative in your lineage. As an African man in America, you have a mandate if you are such a person who is in a good people society, great people society. One thing you should be able to do is to have a responsibility towards not only your family, but the extended family. Your friends should do good because you're doing good. Your future children, your future nieces, your future nephews should do great because you lived. Change the narrative of your family. Extravagance itakumaliza. Stay away from such men. Women, niko karibu kumaliza. Stay away from men that do not treat other women well. Umejuana na mwanaume leo, mama yake akimpigia simu unaona anaanza kucomplain, kunununu. Ah, sasa madhe anataka nini huyu, nini mbaya? Oh, huyu kazi yake pesa, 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 pesa. Oh, akianza kukuambia juu ya ex wake, anakuambia the worst things ever, hata unashindwa ulikuwa unaishi aje na huyu ex? How come she's a monster? You dated a monster for 5 years. How? Why are you saying so many bad things about her? Were you just an angel? Sasa umepatana na mimi, you are a new girlfriend, mwanaume wako tu anakuambia venye the ex was a monster, venye the family was bad, venye hii, venye ile, venye ile. Hebu mwambie tu akuonyeshe text zake na ex. Utaona yeye ndio maybe alikuwa monster towards the ex. Yeye ndiye alikuwa na mtusi, yeye ndiye alikuwa narcissistic. I bet you. Mwanaume mkiingia kwa restaurant, other ladies wanaingia na hawashiki mlango. Ameingia tu akaachilia mlango and there are women right behind him. Red flags. Kama hatreat, I'd rather hata uulize, hey, mbona una treat hawa wanawake vizuri hivyo? Ufeel some type of way juu your man is really treating all the women around very well. Chances that goodness will fall also into you. If a man does not treat the women around her with him with respect, if the man does not treat your friend, girlfriends with respect, if the man does not treat his sisters, anaongelesha sister yake vibaya, anamtusi, hata achukui simu zake, the next victim is you. I can bet you almost 90, 100%. The next victim will be you. Stay away from such men who don't respect women. Eh? Yeah. Stay away from yes men. Easily influenced. Kubebwa bebwa ovyo ovyo. Kawa wanaume kila saa wako game, kila saa wako kwa bar na wanaume wengine. Na ako na wewe. Kila saa anaongea juu ya Manu. Kila saa anaongea juu ya hii game, juu ya basketball, juu ya football. Na anabebwa bebwa, utaona hata amekasirika saa zingine juu timu yake ime lose. Ameboeka siku yake, mwanaume amejam, mood imechange, timu yake ime lose. Mzungu hata does not care about him. Actually, he sees you as nothing. You're totally bottom of the barrel. Totally bottom. You're the scum of the community to them. Si mnaonaga kwa game saa zingine wana players weusi wanaanza kuemulatiwa as monkeys by these people. And you're enriching those teams.
And not enriching your own African teams. I know this is a fight that I might not win soon, but I am telling you men, very soon, it could be the next generation. They will come to know what I'm saying. I know I might be the minority person telling men to stop the stupidity ya waste hours and hours every week. At least spend them with your kids and your children. Go play that soccer with your children. You might find a talent in them. I would rather you do that. But don't spend time crazy. Game hii, game ile, game ingine. Oh, mmeenda downtown kuna game, mmeenda Insisted kuna game, mmeenda kuna game, mmevaa t-shirt zao, mmenunua t-shirt zao, na huku your cousin somewhere hana pesa ya school fees. A real great African man should be busy trying to figure out how to get his entire extended family out of poverty. That is my ambition. That is why leo bado nina cousin lazima nimtumie gown, pesa ya gown ya graduation. Na nimekuwa na yeye all along kutoka aanze kung'ang'ana. We've been there for each other. And the more I do that, the better. The more capable, the better. And beyond that, I can go outside my family and do that to my other Kenyan people. My friends, if you are wasting time with those games especially, not too much happy, happy, thank God it's Friday. You are a yes man. Anything you're told by your friends, yes, let's do it. Mtaongea mbaya juu yangu. Most men mwenye mtasikiza hii. Because majority of you, that's the majority of African men. They're in this hole ya kufuata na worshipping sports teams. Hebu angalieni Olympics kwenye zilitokezea na uone kwa nini Olympics were there. To keep your mind busy from what's going on out there. To keep your small brain busy. That way life can pass by while people use you, while people use your family, while people eat Africa up, while people eat your country and your village up. You're busy going to watch games instead of teaching your kids and going to visit home and spending that money with purposeful things that will help our continent, our families, and our people and our children. Majority of you are not going to be on my side now, but the next generation will be, watakuwa wame-evolve. Now you will know that I was 20, 30 years ahead of you. You will know that, my good men, wenye mnasikiza. Cut down on that BS and spend that time better. Spend that money better. A woman that sees such a man spending that money and time better is a woman that will see success in you, is a woman that will also support you the best. A woman that does not see your effort in that direction is a foolish woman. Ladies, stay away from these yes men who are easily influenced. Kila kitu yes. Hata wewe mwenyewe ukimwambia tuende concert ya Chris Brown, yes. Mimi wife akiniambia tuende pale, most things wife wangu niambia, 70% is usually a no. And at the end of the day, she ends up thanking me for that. The 30% ni ile nasema, she's a woman, let's do it for her. A man, if you don't even say no to your wife, she will find you weak. If you're not stubborn sometimes with the direction you're going and the purpose you're following, she will find you very weak. Women, stay away from that kind of a man. Ka umejiingiza hapo already, ole wako.
Pigana mtu wangu, pigana my dear lady, pigana. Kama umejikuta kwa hiyo shimo, ng'ang'ana. I don't know what to tell you. Kama umechagua such men, I don't know what to tell you. Hata mi nimemake mistakes mbeleni, nikajikuta in hot soup. Whatever I'm telling you, I'm not immune to that. I'm telling you what I've learned, what I've done, the mistakes I've done. So I'm not that perfect, watu wangu. I'm not. Yeah. Last but not least, hii ni moto. Stay away from extremely religious men. Unapata kiboyfriend hapo kwa chachi yenyu, ndio ye keyboard player, ye ndio uimba the best, lead singer. Ye hukuwa chacha anapendwa na pasi sana. Huyu number one, mkiwa iko sana, pasi atakuwa saidi yako, atakuwa saidi ya huyu. He is more valuable. Secondly, such men, huyu mwanaume ndio fast the most, ye ndio uimba na tongues the most, kuongea na tongues the most. Ha, rika shaka ya kaka ya boda ya bleble ya zege. Kuna mazee neiba wetu pale Makongeni, mjeuri sana. Saile akona kioski yake imejaa, ana kutukana hata hawezi kakukopesha kitu. Manze saile alikuwa saile amesota kwa kanisa, unamuona yeye ndio ako hapo mbele. Kio, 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 kio. Unadhania ni tongues lakini ni jina kiosk anashinda kimention. Analilia Mungu amletee stock kwa kiosk. We, hawa watu overly religious, hawa watu wameokoka hata mapasi. Oh, he's an assistant pastor. Huyu hata oh, hivi ye ufast. Ye ufast hata 340 days. Hao ma keyboard player nimekuwa huko kai, hao na kudunga, hao ndio wanadunga. Anaweza fagia timu yote ya worship team na afagia hata bibi ya pasi. Sichezi, nimeiona hivi na macho, not once not twice. Si nilikuwa musician kwa church, a very popular one around US, not just Kenyan churches, very popular one around American churches, especially hizi za wazungu wetu. Njoo alikuwa amenipea hiyo opportunity ku go performing in every other youth event zao, especially Baptist churches and hizi mafull gospel hizi. Nimeitwa na wengi sana. We, unabukiwa hoteli na unaona ka waifu wa pasi amekaa mkukucheki ka unaendelea poa saa 2 usiku. Na una hang out na yeye mpaka saa 5 saa 6. Na next day anakuja morning. Sisemi ni mimi, but nimezunguka na a lot of musicians, nimezunguka na bands. Tuachie hapo watu wangu. Ladies, stay away from overly religious, overly saved, overly Waislamu wale wako deep sana. Overly, mtu anajifanya ako karibu na Mungu sana. Kusali 5 times a day kani Muislamu. Nimeishi na watu kama hao Waislamu, nimeishi nao most, actually worse than Christians, most hypocritical. Anasali hapo 5 times a day. Nimeishi na Wagana Waislamu wanasali hapo 5, 6, 7 times a day na mikeka yao. Oh, la, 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 bra, bra, my ass. Alafu wako na 5 girlfriends. Na wao ndio wanakuja kuniuliza, mtu anapataga aje kale ka Kamote kufanya mote ikue mote vizuri, na anasali 5 times a day. Juu ako na wasichana watano na ameshindwa hata na game. Ladies, ukiona mwanaume ako na mademu wengi sana, mshuku sana sexuality yake. Hawana gutire wengi wao. Kuna wenye wanayo wanapeleka mademu mbaya, si uongo. Lakini wengi, men who play women, most men with multiple women at the same time, and they feel proud to have them all the time. The more you have, the better. Their sexual performance iko down. Wao jaribu kufeed their own ego na to prove to the community venye niko strong, watu wangu. Ukiwa na wasichana wawili tu na wako active, kuwa handle ni ngumu. Let me tell you the truth. Unless mwanaume ako na abnormality huku down, maybe mwili yake ina produce Viagra naturally. Mwanaume akikupatia shtick day 1 amekupe properly, day 2 amekupatia properly, day 3 properly, si ile ya 20 minutes, amekugonga kitu mzuri ya 45 minutes, 1 hour, 1.5, amekugonga properly. Day 4 ana prefer kupumzika. Wenye wanarukaruka na madema hapa pale pale hapa hapa. Uta notice hata wewe as a first girl, hachezagi game yake sawa. Juu kama we ni first girl na ako sawa, ai, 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 ai. 3 days a week imetosha, unamwambia ni uguo. Ni uguo. 4 days, nimeshiba. Ehe, nimeshiba. I am telling you from experience, from many people nimeongea nao. Mimi ni mtu nimeona mengi in my young age and my older age, middle age yenye niko sasa. Mengi. Nimekuwa na relationship nyingi. Men who are too religious, stay away from them. Hii kuokoka, kuokoka, kuokoka ndio nini? Hiyo ni upuzi. Ukitaka kujua mwanaume anaheshimu God, most of the time ata take quiet walks out there and pray alone. And atakuuliza, what can I pray you for? Mtu wangu. Anakuitisha request na naomba. Hautai waona huko mbele ndio hao kila kitu. Oh, wao ndio kusema kanisa, wao ndio wanajua doctrine kuliko wengine. BS. Those are actually most of those men wa kanisa, they are narcissistic as hell. Most extreme Christians, most women who are extreme in their Christianity, kila saa kuomba, kila saa wacha Mungu aniambie, kila saa wacha ni confirm na Jehova. Naezi kakuambia kesho stock itakuwa imepanda ama imeshuka. Si huyo Jehova amwambie. Those are narcissistic women and men out there who pretend. They are not charlatans, but they are bigots. Charlatans are the ones who claim they have so much knowledge, but they don't. Bigots are those overly religious. Actually, wengine hata wanaenda kuvotia some politicians juu wanaona ni Mungu amemchagua. Who told you? Na sasa hao hao ndio wanalia. Most of my friends wenye walivotia mtu wa orange, by the way, most of them, actually all of them if I'm not wrong, only one or two maybe I regret. Most of them wana regret leo, na nimewakumbusha na wana regret. Hata kuna mmoja TikTok alikuwa amevotia huyo mtu, Ana regret. Wacheni nimpe 411. Ana regret because of religiosity. Religiosity, watu wangu. Ya, watu wangu, wacha tusiende zaidi hapo. He. Watu wangu, this is Mr. Sam the Creative with BananaLand Media and Good People Society. Because you're my good people.